Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Lakini tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa tunapojadili namna nzuri ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Mimi sio mbobezi wa dini, lakini ukisikiliza kwa mapokeo yote ya viongozi wa dini, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi
alihimiza umoja, mshikamano. Lakini tunaadhimisha maulidi kwa ajili ya kujifunza namna alivyouishi Uislamu. Sasa mimi naomba, nimetaarifiwa kwamba ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuangalia namna gani tunahuisha shirikisho la wasoma maulidi kwa kanda yetu ya Ziwa. Mimi nadhani tukitaka tuimarishe vizuri, hatuna budi tukitoka hapa ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, twende tujipange, tusisubiri kufanya mambo kwa zimamoto, kwamba inapokaribia imebaki wiki moja au. Kwa hiyo mimi niombe moja ya maazimio ambayo mimi iliingizwe kwenye maazimio kwamba tukitoka hapa kesho, kuanzia kesho tupeane wiki mbili, tuanze kuona watu namna gani tunajipanga kutoka kwenye uandaaji na maulidi yale ya zimamoto. Lakini lingine nimetaarifiwa, tulikuwa tunajadili kwa kina namna njema ya kuyafanya maulidi yawe na athari kwa maendeleo ya Uislamu na maisha ya Mtume. Hilo kwa mazingira ya sasa, Sheikh Kabeke na viongozi wengine waliopo, halina budi kuaksi ubunifu, kwa sababu tusifikiri enzi alizoishi Mtume na kuishi Uislamu tunaendana nao vipi sasa tufanye watu wa muenzi na kuishi kwa mafundisho yake na hadithi zake kwa mazingira ambayo sasa yana mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Tunashuhudia changamoto kubwa tulionayo ya kwanza, misikiti yetu yote, na hii litoe changamoto kwa viongozi wote wa mikoa na wilaya na misikiti. Ukiangalia hata hapa tulipo, kulia, kushoto, kaskazini, kusini, kote tumezungukwa na shughuli ambazo sio lazima zitatufanya Uislamu wetu uswihi. Ni namna gani tutaondoka kwenye boksi tukaanza kuwekeza kwenye ardhi bila kuangalia umbali. Napata shida sana kwenye maono yetu tunapokuwa tunasema, labda mtu akisema twende Kishiri tutafute eneo la Waislamu, nazungumzia kwa Mwanza kwa maana ya tu, iwe Tabora iwe wapi, mtu atakwambia huko ni mbali, tutafikaje? Tuna ibada kama zaidi, tuna ibada kama za Maulidi. Changamoto tunayoipata Waislamu tunapotaka kuwa na majumuiko haya mahususi makubwa yanayohitaji kutoka nje ya wigo wa misikiti yetu, tunakosa maeneo yanayoswihi, yaliyoandaliwa, yenye miundombinu ya kubeba Uislamu. Tunaposema Uislamu, ukifanya jambo lolote unahitaji kuswali, unahitaji uende msalani. Sasa tukienda kwa mfano kukodi uwanja kama wa Nyamagana, huwa umeandaliwa kwa kila mtu. Kwa hiyo namna gani pia tunavyosema athari. Athari ya kwanza mimi nitakayotaka kuiona, tuweke utaratibu wa kuwa tunafanya tathmini kutoka maulidi haya. Tulisema tuliweka athari hii katika maendeleo ya Uislamu, maendeleo ya Uislamu, maendeleo ya jamii. Alafu tunapokuja kwenye maulidi yanayokuja, tuna moja, kabla ya kwenda kwenye kusoma maulidi, tunapeana mrejesho wa utekelezaji na ufanisi na changamoto za maulidi yaliyopita na namna gani tuboreshe maulidi ijayo. Kwa hiyo hili mimi niwaombe lisiwe tu kwa mkoa peke yake, linahitaji kila watu tuanze kufikiria kwa namna hiyo. Lakini swala lingine ambalo litakuwa la maana.
Watu wanahitaji mrejesho. Waislamu wengi nikiwemo na mimi niliyesimama, tunatakiwa tuone athari ya BAKWATA kupitia shirikisho la wasoma maulidi kwa kila mwaka. Kwa sababu gani? Tunakokwenda tutazoofika sana kwa namna ya kuwapata Waislamu wapya, kwa sababu tu kama maulidi hayatakuwa na mikakati ya namna gani pia ya kuwapata waumini wapya kwa namna tunavyofanya mambo yetu na athari zilizotokea katika maulidi ya mwaka hadi mwaka, hilo litakuwa tunajipunja wenyewe. Jambo lingine ambalo mimi ningeomba ni wasihi Waislamu wenzangu, tutoke kwenye migogoro. Ukiangalia mapokeo ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume
Sallallahu alayhi
yanatuhimiza tuishi kwa tabia njema, tuishi kwa tabia njema. Lakini mtu asikudanganye, misikiti ni ya nani? Si tunasema ni nyumba za Allah, lakini kuna baadhi yetu maimamu, mashehe tunasema huu msikiti wangu. Sasa hapo ndo unapata makengeza. Mimi sikusoma dini, lakini napata shida kweli. Misikiti tunasema ni nyumba za Allah, na mwezi mtukufu unasema ukakeshe msikitini, ujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu uweze kupata thawabu. Lakini kesho mtu anapotoka nje, mimi hawaniwezi msikiti wangu. Msikiti ni wa nani? Kwa pia tu tunakumbushana shehe, kupitia maulidi tuwakumbushe waumini wa Kiislamu waelewe msikiti ni mali ya Mwenyezi Mungu. Leo mimi Yasini nikijenga msikiti, tuwafate wenzetu wa Katoliki. Wakatoliki ukijenga msikiti tu, na naomba hapa kanisa, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufike mahala tukubaliane.
Allah
Tunaweza tukatofautiana kwa vitu vidogo, lakini sisi tunaunganishwa na nani?
Allah.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wote tunatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, tunatafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja. Kwa mimi ni waombe Waislamu wenzangu, tunajichelewesha sana. Eneo lingine ambalo ningependa tufanye ni namna gani, nimeona kwenye ajenda mlikuwa mnajadili kuimarisha mfuko wa SHIWAMAT. Sasa wakati Sheikh Kabeka anamuinua Sheikh wa Geita na yule wa Chato, kuna vitu pia alikuwa anasema kwamba wenzetu wameenda wamekuwa na kitalu cha dhahabu. Kwa mimi niseme, tukitaka tufanikiwe kwenye mfuko wa SHIWAMAT, tutoke kuomba pesa peke yake. Tuwaombe Waislamu wenye fursa za ardhi, wenye fursa za mali, wenye nini, waweze kuchangia kwa kadri mtu atakavyokuwa amejaliwa. Tusiende kwa kuomba pesa peke yake, lakini tuwe na mfumo mzuri wa kitaasisi utakaotoa uwazi wa usimamizi wa mapato na matumizi, ili na wao wanaona zinafanya nini, ndipo wengi watavutiwa kuchangia mfuko huo. Lakini kingine, tuwe na athari mbili tunapoziangalia. Ukiangalia sisi kwenye taaluma ya maendeleo tuna kitu tunaita amshaari. Sasa kama amsha maulidi ni sehemu tunataka tuwe na athari, tunakwenda na athari mbili. Athari ambayo inaangalia maendeleo ya misikiti yetu, athari ambayo inaangalia maendeleo ya Uislamu wetu, athari ambayo inaangalia namna ya kuimarisha stadi za uongozi kwa viongozi wetu. Kwa tukienda kwa namna hiyo, mimi nadhani tutafanikiwa sana. Na muda umekwenda, mimi niwashukuru sana na niombe sasa mmoja wa mashehe atufungie kwa dua.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.